Tuna bodi ya ligi ambayo ni dhaifu sana. Tuna bodi ya ligi ambayo ni dhaifu sana na ambayo inaongozwa kwa hisia na waliopo.
Ukiwa kiongozi wa mpira au ukiwa kiongozi tu katika namna yoyote, sehemu yoyote, alafu ukawa unayumbishwa yumbishwa, basi wewe utoshi.
Hautoshi.
Unajua kuna msemo wanasema kwamba
Kwa sababu kiongozi wa ukweli, ngoja nikwambie, ngoja na mimi nitakupa na mifano.
Ndio.
Kiongozi wa ukweli ni yule unayesimama hapa unasema jamani, hizi sheria zetu ni hizi. Mimi nakumbuka wakati fulani sema watoto walikuwa wadogo sana, wakati ule za moyoni Mogera ana Golden Boy tena wa moto, Golden Boy, Golden Boy kweli kweli.
Golden Boy wakati huo.
Akateleza. Katibu mkuu wakati ule wa FATA alikuwa saa Lady Gachila Tenga, katibu mkuu alikuwa Tenga. Tenga akasema jamani, huyu mtu anafungiwa.
Pamoja na kuwa ni golden boy.
Bwana mtu nani? Yaani unasimama hapa Gera si Lubega ni Tenga. Kati vile. Akasema bwana huyu mtu anafungiwa.
Anafungiwa.
Na hata yale maamuzi wakati ule Yanga unakumbuka ilikuja wakati ule wa Kagame, kama unakumbuka ile michuano ya Kagame. Tenga ndio alikuwa rais wakati ule.
Yes.
Kama jamani, watu mwe wakasema bwana, unajua bwana rais, rais bwana unajua hii timu nini, unajua kubwa nini hivi hivi hivi, tuwe hivi.
Yanga aligomea mechi ya mshindi wa tatu.
Tenga kama jamani, nyinyi mnaijua Yanga kuliko mimi ambaye nilicheza. Hawa watu wamevunja kanuni, walikuwa waadhibiwe.
Ndio.
nadhani walipigwa miaka 2 eh?
Wakati ule unakumbuka toka ile Kagame.
Miaka 2 kama.
Nicholas Musonye aliomba miaka 3 ile.
Lakini baadaye ikapigwa nini?
Miwili.
Kwa hiyo yani tukisimama
Sisi bwana, unajua mpira wetu
Sasa tumeshakubaliana kwamba tofauti tuliyoiona Job,
twende hivi, twende hivi.
Maulid.
samahani. Samahani Job. Yaani inabidi hii tujue tumehama namna gani. Tofauti tuliyoiona kati ya mamlaka ya soka ambayo inasimamia ligi.